Asante sana ndugu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Marema Soro Marema, ni katibu wa siasa na uenezi Chama cha Mapinduzi wilaya Tarime. Awali ya yote nipende kumpongeza Mwenyezi Mungu kwa kutuvusha salama mwaka 2024 na sasa tuko 2025. Kimsingi katika chama chetu au katika nchi yetu ni mwaka muhimu sana kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi. Lakini pia naomba kuwatakia heri ya mwaka mpya wana CCM wote walioko wilaya Tarime na Watanzania wote walioko Tarime, ili tuweze kukaa kwa amani na kuendelea kulinda amani ya taifa letu, na Mungu hatujalie kadri siku zinavyoenda tuendelee kuhubiri swala la amani katika taifa letu la Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa nikiwa na jambo mahususi la kuzungumza. Na kati ya vitu ambavyo chama chetu kinatupatia na kinatufundisha ni moja, ni kuwa na hekima. Lakini hekima iwe na busara pia. Kama mnavyokumbuka katika maandiko matakatifu, kuna mfalme mmoja aliuliza, basi yeye akaomba apewe hekima na alipewa Mfalme Suleiman. Ndugu zangu waandishi wa habari, nyie ni watu muhimu sana katika taifa letu la Tanzania, lakini nyie ni watu muhimu sana katika wilaya yetu ya Tarime. Mkiamua Tarime iwe na amani, itakuwa na amani kwa kutumia vyombo vyenu, na mkiamua kuvuruga amani ya Tarime kwa kutumia vyombo vyenu, inawezekana. Lakini nimshukuru Mungu, tabia hizo nyie hamna, na siku zote mnatangaza yaliyo mema kwa wananchi wetu. Ndugu zangu, kuna jambo ambalo limetokea sisi kama Chama cha Mapinduzi hatujalifurahia. Pale ambapo mtu anatoka nchi nyingine na anakuja kutoa kashfa kwenye halaiki ya watu katika nchi yetu, jambo hilo si sawa na jambo hilo halijakaa vizuri. Kwa sisi kama Chama cha Mapinduzi tunalaani kitendo hicho na tunalaani sana jambo hilo lililofanywa na mbunge wa Kuria West ndugu yetu Mathias Robi. Ni jambo la udhalilishaji. Lakini chama hiki cha Mapinduzi sio chama kidogo, ni chama kikubwa na ni chama kikongwe. Ni chama ambacho kinaendeshwa kwa mujibu wa katiba na kanuni. Lakini pia hata sisi taifa letu la Tanzania tuna katiba yetu inayotuongoza. Na ndugu waandishi wa habari, taifa letu la Tanzania ni taifa ambalo linajitegemea. Hatuhitaji msaada kusemewa na watu wengine. Tunaye Amiri Jeshi Mkuu, Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, na wengi mnajua namna mama huyu anavyofanya kazi. Sasa leo inatokea mtu mmoja tu anayetaka kutengeneza taharuki atuingize kwenye shida, anavuka kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine na kuweza kuongea mambo ambayo hajatumwa na taifa lake, lakini anaamua kuja kuvuruga Watanzania. Sasa sisi kama Chama cha Mapinduzi hatuko tayari kuangalia mtu mmoja anakuja kuharibu amani ya taifa letu. Tuna rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ana baraza lake la mawaziri. Tuna wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanasimama kila mmoja kwa nafasi yake na kumsaidia rais kazi. Na chelea kusema mbunge mmoja kutoka Kenya, eneo la Kuria West, ndugu yetu Mathias Robi amevuka mipaka. Uwezo ukaja kwenye nchi huru unakuja kutuambia hatuna katiba, na ilihali taifa hili linaendeshwa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na anayesimamia sio mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Anatosha na Watanzania tunakubali kazi anazozifanya.
Lakini leo mtu mmoja anatoka nchi jirani anakuja kusema hatuna katiba. Nchi yetu ni nchi ya utaratibu, na serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasimamiwa na Chama cha Mapinduzi. Ndio chama kimepewa ridhaa na wananchi kusimamia serikali. Tutakuwa wanyonge kama atakuwa anafika anasema na anaweza kutoa matusi mbele ya halaiki ya Watanzania kwa kukashifu nchi yetu na kwa kukashifu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sio jambo sahihi. Na nimuombe tu Mheshimiwa Mathias ajitokeze katika vyombo vya habari, hatutaki radhi. Sisi Wakenya ni ndugu zetu, Wakenya ni rafiki zetu. Tumekuwa na mashirikiano ya pamoja kwa muda mrefu, hatujawahi kuitrafiana. Lakini Mathias anachokifanya, mbunge wa Kuria West, anakosea Watanzania. Na kama kweli anatumia hekima na busara zimuongoze, basi ndugu Mathias ajitokeze hadharani, atutake Watanzania radhi kwa mambo aliyoyazungumza. Tuna katiba halali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na inafanya kazi. Lakini nipende kusema Mathias, kama sisi Watanzania tusingekuwa na katiba, alisema alifanya biashara hapa ni kwa sababu ya uhuru tulionao na katiba yetu ilivyo nzuri inaruhusu. Sasa leo maneno haya, dhiaka hizi anazozitoa ndani ya serikali yetu, hatutamvumilia na hatutamuonea aibu. Na kama ameshindwa kujitambua kwamba yeye ni mbunge wa bunge la Jamhuri ya Kenya, sio mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuwe na mipaka. Akija kutembea hapa kwetu, kama ni kusalimia asalimie na asiwe mchochezi wa kisiasa. Tunaona kama anakuja kuchochea, lakini jimbo hili lina mbunge na mbunge wa jimbo hili anachapa kazi, ndugu yetu Michael Mwita Kembaki alimaarufu Mkogoti, anafanya kazi kubwa sana na wananchi wanaridhika na kazi anazozifanya. Sasa leo isitokee mtu mmoja anataka kuja kuharibu image ya Tarime na image ya Watanzania. Nimpongeza sana mkuu wetu wa wilaya. Mkuu wetu wa wilaya Meja Goere ana hekima kubwa na busara, na kama sio yeye, taharuki iliyokuwa inatokea pale siku ile, yawezekana vurugu zingefanyika pale. Lakini nashukuru kwa hatua alizokwisha chukua na anayashughulikia kwa mujibu wa taratibu za kisheria. Nafikiri amewasiliana pia na viongozi wa nchi jirani ili nao waweze kukemea swala hili. Ndugu zangu, amani iliyopo katika taifa letu la Tanzania ambalo linaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ni amani ambayo ilitengenezwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye leo ni hayati. Mama Samia ameshika nchi hii, anatuongoza vyema, na ndio maana amani na utulivu upo wa kutosha. Kwa hiyo watu wasije wakajaribu kucheza na amani ya taifa letu. Narudia tena kusema Mheshimiwa Mathias Robi ajitokeze na awatake Watanzania radhi. Ndugu waandishi wa habari, sisi hapa hatupo kwa ajili ya magomvi, hatupo kwa ajili ya kujibizana, isipokuwa tupo kutetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali inayosimamiwa na Chama cha Mapinduzi. Na chama hiki kwa kuwa kimepewa ridhaa na wananchi, ndio maana tunaishauri serikali ili iweze kuwatendea wananchi yaliyo mema. Kwa mimi niombe viongozi wangu, wazee wangu wa mila, viongozi wa chama na wananchi, tuendelee kuwa wapole, tuwe wastahimilivu, kwa sababu swala hili sasa limeshachukuliwa na mkuu wetu wa wilaya na anashughulika nalo. Na haya mambo anayoendelea kuyatoa kwenye vyombo vya habari, ndugu Mathias anaendelea kuwakosea Wanatarime, anaendelea kuwakosea Watanzania. Hatutokubali wala hatutopenda tena kuona katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasemwa. Ukiisema katiba yetu unamsema Mheshimiwa Rais, na hatutakubali Kwa mtu yoyote ambaye ana nia ovu ya kutaka kukwamisha shughuli za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunasema tunaenda na Mama Samia na tutafika naye mwisho, na mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi 2025. Mama tunampa mitano tena ili tutimize ile ndoto aliyokuwa nayo ya kuhakikisha Watanzania tunanyanyuka kiuchumi.
Naitwa Haji Kianga, mimi katibu wa wazazi wa wilaya ya Tarime mjini. Yule bwana aligusa neno moja ambalo liligusa hoja ya katiba kwamba Tanzania mnaishi hamna katiba. Sasa ukiwa mtu wa nchi nyingine ukizungumza tu namna hiyo unakuwa kama umetumwa na nchi yako kuja kueleza hivyo. Lakini nataka niwaambie jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi ya wilaya Tarime imelaani sana maelezo yale ya kiongozi yule mbunge wa nchi jirani kuja kuelezea katiba ambayo yeye sio mwananchi. Katiba yetu ya Tanzania hata kama itabadilishwa, wataulizwa wenye hiyo katiba ambao ni wananchi, watatoa ushirikiano mkubwa kuona wapi pabaya na wapi pazuri. Sasa sio eneo moja. Unapotaja Tanzania maana yake Tanzania bara na visiwani.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.